Familia iko hapa imekamilika, lakini pia tunaye dereva wa Sheikh wa mkoa wa Mwanza Abu Isa yuko pale. Alhamdulillah, Shekhe ameingia jana usiku kwa ziara maalum ambao alikuja kumwona mgonjwa, na mgonjwa hapa Ustadhi Mtoro Senga. Alhamdulillah, na hivi ndio tumemaliza ziara ya kumwona mgonjwa pale, lakini kama ilivyo ada na desturi, shekhe hawezi kuingia mjini hapa bila kuja kumsalimu mzee wetu Shekhe Jumanne, baraka yetu. Na hapa pia ni kituo chao, ni kituo cha Shekhe wa mkoa wa Mwanza, kabla hajawa shekhe wa mkoa akiwa ni mwenyekiti wa JUKUSUTA Taifa. Alhamdulillah, akasema basi tupate baraka walau dakika 5 nimsalimu mzee pale ili aturuhusu sasa tuweze kuendelea, kwa sababu na ratiba zingine na majukumu mengineyo Nzega, Shinyanga na Mwanza. Kwa hiyo nisitawalishe muda, moja kwa moja nipeleke maiki kwa shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza aweze kutusalimu, na baada ya hapo inshallah wao tuwaridhie, watasalimiana na Shekhe Jumanne. Baada ya hapo wao tuwaruhusu, ila kama mnavyojua ratiba zile huwa ziko pale pale. Shekhe ana ratiba ile ya Said Jaafar bin Sharif bin Said Muhammad Albid huwa wanapita hapa, na ile ratiba ya muhadhara ule wa kina mama huwa upo, na shekhe mnajua huwa ndiye kiongozi kwa kulisimamia hilo. Kwa hiyo ni mkarimu shekhe kwa ajili ya kuzungumza na wanazawia ya Al-Wataniya Islamic Dua Center wako hapa. Kuna watu kutoka wilaya tofauti tofauti, Alhaji Hussein wako hapa, kuna Waurambo wako hapa, Waurambo wako Kaliwa, Kaliua wako pale, Sikonge, Nzega wako hapa, na watu wanatumia nauli zao, gharama zao kuja hapa. Hawakusanyiki hapa si kwa jambo jinginelo isipokuwa ni kumuomba nani? Lakini ajabu iliyoko hapa si Waislamu, na Kigoma naambiwa pia wako hapa, wa Kigoma wako hapa, yule kule wako na sababu tunatumia redio hizi zinasafiri mbali sana. Lakini pia wako ambao si Waislamu, tunao hapa kwa zaidi ya miaka 7, na wengine wamesilimu hapa. Mwanangu Mariamu Wakadinya alikuwa wapi? Leo hajali. Lakini pia tunaye Mama Chale yuko wapi? Hawa ni mama zetu, si Waislamu lakini hawakosekani hapa. Mamangu Agnes tunaye mwaka wa 7 hapa. Jumapili kama hizi, yani wao wamegeuza ndio sehemu ya uhai wao, na wanaishi maisha ya Kiislamu kuzidi hata Waislamu wenyewe. Mungu awaondoshee mtihani waliokuwa nao. Kwa ni mkaribu shekhe azungumze nasi. Karibu.